Haleluya. Inua mikono yako yote miwili. Ambia Bwana nizungumzie siku ya leo kwa jina la Yesu. Funga macho yako tu, inua mikono. Nena moyoni mwako, mwambie Bwana zungumza nami. Mwambie Bwana nena na moyo wangu, nena na roho yangu, nena na maisha yangu. Nipatie uweza wako, nipatie neema yako, nipe kibali, niongoze Bwana, nipatie neno lako likaingia katika jina la Yesu. Patia roho yako Bwana, patia Mungu roho yako, patia Bwana mawazo yako, patia Bwana maisha yako. Kuna kitu ambacho ninahitaji ukakipokee katika jina la Yesu. Fungua roho yako, mwambie Bwana, pata nafasi, pata kibali, pata nafasi kwa moyo wangu kwa jina la Yesu. Ninakemea hiyo roho ya kukufunga, roho ya kukufunga na iondoa katika jina la Yesu. Roho ambayo inaweza ikakufunga moyo wako na ikemea ikakuondokea katika jina la Yesu. Ninaamini kwa dakika hii kuna wema wa Bwana unatawala, kuna nguvu za Bwana. Roho wa Mungu, malaika wa Mungu, ninakualika ushuke, ututawale, unene nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa ajili ya siku ya leo, tunapo kunena neno lako, kuwa pamoja nasi, tuguze mioyo na roho ukaweze kuonekana kwa jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Kila mtu tuseme amen. Salimia aliye karibu na wewe, muulize majina yake, kisha uweze kukaa chini. Kubali kumsalamia. Salamia aliye karibu na wewe, muulize majina, anaitwa nani, akuelezee kwa dakika kidogo, akuelezee anaitwa nani kwa jina la Yesu. Amen. Akikwambia majina unaweza ukakaa, na kana kwamba atakwambia mama fulani, hebu mrudie tena. Kama atakwambia naitwa mama sijui mama huu, mwambie hapana, si mama Mwende, mwambie ninaitwa fulani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie ile ni jina kamili na Bwana atakubariki. Amen, amen, amen. Bwana apewe sifa. Sema amen. Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo tena. Ni topic yetu tunataka kuona kana kwamba tutaweza kuimalizia na kana kwamba tutachukua muda wa kuimalizia Jumapili ijao kwa jina la Yesu. Sema amen. Tunazungumza topic yetu juu ya nini? Juu ya ndoto. Sema amen. Na kwa sababu mnakumbuka na mnaelewa, patia Bwana sadaka ya makofi. Nataka tuingie part 3 ya ndoto. Sema amen. Tuliweza kutazama ndoto na tunaongelelea ndoto ya Mungu. Itafika siku ya kukamilisha kukupatia ndoto isiyo na kiungu. Amen. Ndoto yako wewe mwenyewe. Na kabla niingie kwa neno la Mungu, na washukuru wote wazee, hata kana kwamba zioni hapa, na wamama na vijana waliojitolea kuwa kwangu, na Bwana awabariki sana. Patieni Bwana sadaka ya makofi kwa sababu ya hiyo. Na ninaamini ya kwamba kuna wengi walipokea baraka kule nyumbani na hizo baraka zinawafuata. Sema amen. Hallelujah. Hata kwa saa hii ninaishi Roho Mungu akinielezea baraka zipo. Hallelujah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. So ni part 3 ya ndoto. Na ningependa tukaingia kwa hii part ambaye tunazungumzia mtumishi wa Mungu alivyoteswa na ndoto, na hii ndoto yake imekuwa ikimwangamiza. Ndoto ikafanya maangamizo. Na ninataka kukueleza ndoto uliye nayo, ndoto ambayo umeota yaweza kuwa itakufanikisha ama ikuweke katika hatari ya mitego. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndoto ya mafanikio, ndoto uliye nayo ya mafanikio inakupeleka mahali, lakini ujue kulingana na hii ndoto iko na hatari katika maisha yako. Wenda umehangaika kwa sababu ya ndoto, wenda umeteseka kwa sababu ya ndoto, na ujue ya kwamba wakati ambapo unateseka, jua kama uliota au haujaota. Sema amen. Bwana apewe sifa.
Karibu sana mzee Kaibi, Bwana akubariki sana. Amen. Nakupenda sana in Jesus name. Karibu sana pia kijana, Mungu akubariki sana. Amen. Hallelujah. So nataka tuingie kwa neno la Mungu kwa haraka. Kwa wageni naitwa Pastor George Mwenda, nampenda Yesu na nimeokoka. Amen. Ingia katika kitabu cha Mwanzo 39, tuanzie hapo, na ninaomba tusome kutoka 39 moja, tuanzie mstari wa kwanza tusome mpaka mstari soma mpaka mstari wa 8. So chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Mwanzo, chukua Biblia yako, na ninaomba zote tusome pamoja. Haleluya. Wangapi wako na Biblia hapo? Kama uko na Biblia inua mkono wako. Biblia tu kama umebeba, inua mkono. Wow. Biblia chache zenye ziko hapa. Patia Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. So tafadhali tujaribu, kama kuna upanga mzuri wa kubeba ni Biblia. Haleluya. Kama kuna upanga mzuri wa kuwa nao mikononi mwako ni Biblia. Na ukitaka kuelewa mambo mengi itabidi uyaelewe kupitia Biblia. Kwa hivyo tafadhali ninaomba tuwe tunabeba Biblia. Kuna wengine wanachanga kwa nyumba. Haleluya. Na kuna wengine wakilala wanasahau, huwa wanaacha pale kwa kitanda, kwa sababu mmoja kila, kuna watu ninaelewa, mtu anachukuanga Biblia anasema wacha ikae kwa kichwa hapa inisaidie kukinga mapepo yanapokuja. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siongei kwa sababu sijui, naongea kwa sababu nawaambianga nikikuja hapa lazima Roho anielezee kile kinafanyika, kwa sababu pia ninaelewa mengi zaidi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ningependa, unataka utaongea ukweli? Wangapi wataongea ukweli nikiuliza hiyo swali? Amen. Hebu inua mkono kama utaongea ukweli nikiuliza hiyo swali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanga wanaweka Biblia kwa kichwa hapo kwa kitanda wakilala? Kama unaekanga hapo inua mkono. Si inua mkono basi nikuone. Huo ndio ukweli. Patia Bwana sadaka ya makofi wako. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Nikiwauliza kwa nini watanipatia historia kali sana. Maana Biblia ikiwa hapo kuna mambo wanaamini inapinga. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So hiyo ni ndoto yake. Wote tuingie kwa maeneo ya ndoto na tutafika tujue kwa nini. Hata leo glasi imekufa. Tutaongelelea mambo ya kifo kuhusu ndoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mafideli ameongea akasema si kitu cha kawaida. Nataka kumdhibitishia. Tutafika kwa hiyo maeneo tujue ilikuwa ni nini, ilikuwa inang'ang'ana, inazuia, lakini kwa yote Mungu akasimama.
Akasimama.
Sema amen.
Amen.
Mungu aliyesimama mpatie sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Haya, tuingie kwa ndoto.
Amen.
Tuanzie hapo ndio tuendelee tupate huyu mtumishi, kwa sababu alihangaishwa kupitia ndoto yake. Kumbuka wazazi walimkemea kwa sababu ya ndoto. Kumbuka ndugu zake wamemuuza kwa sababu ya ndoto. Na hii ndoto yake bado inaenda tu ikimtesa. Haleluya.
Amen.
Bado ako katika mateso kwa sababu ya ndoto. Hebu tuone hii ndoto ilimpeleka kiwango cha aina gani. Patilia ndoto, tuendelee.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri,
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa
naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Waismaeli waliyemleta huko.
Mstari wa pili. Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi,
naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake
naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
yule Misri. Mstari wa tatu. Bwana wake akaona ya kwamba
Bwana wake akaona ya kuwa
Bwana yu pamoja naye,
Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana
na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote
anafanikisha mambo yote.
Mikononi mwake.
Mstari wa 4.
Ehe, tuendelee.
Yusufu akaona neema
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo Akayaweka mikononi mwake.
machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyomo akayaweka mkononi mwake. Mstari wa 5.
Ehe.
Ikawa tokea wakati
Ikawa tokea wakati
tokea wakati alipomweka awe msimamizi
alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote viliomo,
juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri
Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu.
kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya wote, Samahani, ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Baraka ya Bwana ukawa juu ya wote, ikawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba Na katika shamba.
Mstari wa 6.
Ehe.
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwake mwa Yusufu,
mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake
wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula Alichokula tu.
ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri Na mwenye uso mzuri.
na mwenye uso mzuri. Mstari wa 7.
Ehe.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo haya, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, "Lala nami."
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, "Lala nami." Mstari wa 8.
Ehe.
Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake,
Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, "Tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu.
"Tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu." Mstari wa 9.
Tuendelee.
Mstari wa 9.
Ehe, sawa.
Hakuna mkuu katika nyumba hii
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote
wala kunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkeo.
ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu?
Nifanyeje ubaya huu mkubwa Nikamkosee Mungu?
Samahani, nikamkose Mungu.
Nikamkose Mungu.
Mstari wa 10.
Ehe.
Akawa akizidi kusema
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye Wala aongei naye.
na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Mstari wa 11.
Ehe, na umalizia hapo, tuendelee.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani,
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani mwake Humo ndani.
humo ndani. Mstari wa 12.
Tuendelee, soma 12 ndio.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, "Lala nami."
akisema, "Lala nami." Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake,
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia, Akatoka nje.
akakimbia, akatoka nje.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu ukiangalia ni ndoto inamtesa. Haleluya.
Amen.
Ndoto yake aliyoiota ikamfanya kukemewa na ndugu zake, ikamfanya kukemewa na baba yake, ikamfanya kuuzwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati ambapo anang'ang'ana, anaona tu ataongea kile alichokiota. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema kwa sababu ya ndoto akauzwa, akapelekwa kwa huyu mfalme ili akatunze nyumba ya mfalme. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yasema na vitu vyote mfalme alivyokuwa navyo vilifanikiwa kwa sababu ya mtumishi wa ndoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mali yake mpaka kwa shamba, kwa sababu ya ndoto vitu vyake vikafanikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Muangalie vizuri, ni mtu ambaye aliyefanikiwa. Haleluya.
Amen.
Ako na ndoto aliyeiota, ndoto ambaye imemtesa, ndoto inaweza ikakuangamiza mpendwa. Haleluya.
Amen.
Huenda mahali ulipo si kwa sababu ya ndoto yako. Haleluya.
Amen.
Ndoto yako huenda ndiyo imekuweka mahali ulipo. Situation ambayo unapitia ni ndoto yako. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maisha ambayo ulio nayo ni ndoto. Leo nataka uanze kutafakari. Haleluya.
Amen.
Maeneo ya hili ndoto, kwa sababu tunataka kuimalizia. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndoto ilipofanya akauzwa kwa Misri. Haleluya.
Amen.
Mfalme alipomtazama akaona ni kijana mrembo, ameumbwa akaumbika, akamfanya kuwa mfanyikazi nyumba yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika hali ya kufanya kazi, maandiko yanasema vitu za nyumba zikaanza kupanuka, maisha yake yakaanza kuwa ya juu. Haleluya. Kwa sababu ya ndoto imemleta kwa mfalme.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema kupitia ndoto, shamba yenye alikuwa anasimamia ikaanza kupanuka, vitu zikaanza kuzaana kwa sababu ya ndoto.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yasema bibi yake ya mfalme akamtamani, akampenda, naye kwa sababu ameogopa Mungu akamwambia, nilipewa mamlaka ya vitu zako zote, lakini si wewe.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni nini imefanya akatamaniwe? Ni kwa sababu ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndoto ikafanya akaanza kukimbizwa. Ndoto ikafanya maisha yake akatiwa korokoroni. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema alipokuja akamkamata. Biblia, kwa sababu Yusufu alikuwa anaogopa Mungu, akakimbia akamtoroka. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu anaogopa Mungu. Ambia aliye karibu na wewe, unapokuwa mwotaji ogopa Mungu.
Unapokuwa mwotaji ogopa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii ni ndoto inafanya Yusufu akamatwe kwa hii njia. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka tukamatane na hii ndoto siku ya leo. Hebu tuendelee, tusome hapo tuendelee.
Amen.
Ehe. Mstari wa 13.
Ikawa alipoona
Ikawa alipoomba
ya kwamba amemwachilia nguo yake
ya kwamba amemwachilia nguo yake mikononi mwake.
mkononi mwake,
Tuendelee.
Naye amekimbia nje.
Naye amekimbia nje.
Mstari wa 14. Akawaita watu wa nyumbani mwake,
Akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni,
akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwibrania
ametuletea mtu Mwibrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, Nikalia kwa sauti kuu.
atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu.
Haleluya.
Amen.
Sikiza, mwanamke anaongea uongo. Sema amen.
Amen.
Ndoto inaweza ikafanya ukaekelewa mambo makubwa. Ndoto yako ulio nayo, kuna watu wanaichukia, kuna watu wanaikamata kwa njia isiyostahili. Ndoto yako siku ya leo nataka ikawa ya mafanikio yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ndoto ulio nayo ya mafanikio, na hii ndoto inafanya ukahangaikwa. Haleluya.
Amen.
Inafanya uwe na mahangaiko kwa sababu ni ndoto. Unataka kupanuka, wanaanza kuwa na macho mbaya kwa sababu ya hiyo ndoto yako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna ndoto ya watoto wako siku ya leo.
Amen.
Ninaona tunapoiombea itang'aa. Haleluya.
Amen.
Tunakataa ndoto ya mateso.
Yes.
Huyu mtumishi wa Mungu akapitia mateso kupitia ndoto, akakamatwa kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Akatoroka na akamwacha. Bahati mbaya akaacha nguo. Haleluya.
Amen.
Ingekuwa si mafanikio, hangekupitia mateso. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndoto ya mafanikio ina gharama yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, ndoto ya mafanikio ina gharama.
Ndoto ya mafanikio ina gharama.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya nyota aliyobeba, nyota ambayo inang'aa, nyota ya mafanikio.
Amen.
Can you imagine? Nyumba yake inafanikiwa kupitia ndoto yake. Unaweza ukamchukia mtu na kumbe ndiye anafanya ufanikiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inaweza kuwa unapigana na mtu aliye na mafanikio yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anapigwa lakini ni kwa sababu ya mafanikio aliyobeba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu anza kutazama hao watu wanaweza kuwa si wabaya, ni ndoto yako na maono yako yanafanya wakae jinsi walivyo. Ndoto ulio nayo ya kuendelea wanakushusha chini. Ndoto ulio nayo ya kuinuka wanakutia gerezani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kupitia kuhangaishwa kwake, mfalme alipokuja, bibi akalia sana, akajiangusha chini, anamwambia tazama, Mwibrania uliyeniletea ananiletea dhihaka. Hebu tazama, ameacha nguo yake, akalia akalia. Penye analia mzee anaenda akipandisha temper polepole, temper polepole. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaenda akijaza polepole, mama naye anazidi kuongea, mzee anazidi kupandisha temper polepole. Haleluya.
Amen.
Bwana mmoja akasema, kamateni huyu na mpeleke gerezani. Haleluya.
Amen.
Ndoto ikafanya akawekwa gerezani. Haleluya.
Amen.
Akiwa pale gerezani, ninafurahia msimamizi wa gereza alipomtazama hakumfanya kuwa kibusu, alimfanya kuwa msimamizi wa mabusu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama watakuinukia, ndoto yako itafanya ufanikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaendelea kuinuka, akaendelea kubarikiwa, akasimamia mabusu, hakuenda kufanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama watachukia ndoto yako, watakuja kusema siku moja ulifanya wakafanikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu sikia, akiwa pale gerezani bado ni mtu wa ndoto, anajaribu kutafsiri ndoto. Mstari wa twende hiyo Mwanzo 40 mstari wa 5 tusome mpaka mstari wa 10. Twende haraka haraka tafadhali.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 kuanzia mstari wa 5. Wakaota ndoto wote wawili.
Wakaota ndoto wote wawili. Hapo sasa ndio nakuja mahali ambapo Mama Fideli anaongelelea. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee.
Kila mtu ndoto yake usiku mmoja.
Kila mtu ndoto yake usiku mmoja.
Kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake.
Kila mtu Kwa tafsiri ya ndoto yake.
Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri, wa mfalme wa Misri, waliofungwa gerezani.
Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri, wa mfalme wa Misri, Waliofungwa gerezani.
Mstari wa 6. Yusufu akawajia asubuhi,
Yusufu akawajia asubuhi, Akawaona wamefadhaika.
akawaona wamefadhaika. Mstari wa 7. Akawauliza hao maakida,
Akawauliza hao makiinda, makiinda wa Farao.
maakida wa Farao,
Tuendelee. Harakishe jameni.
Samahani. Akawauliza hao maakida wa Farao
Akawauliza hao makinda wa Farao
waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?
waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu Zimekunjamana leo?
Mstari wa 8. Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri.
Wakamwambia, tumeota ndoto, Maana hakuna awezaye kuifasiri.
Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi
Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi Ya Mungu.
ya Mungu. Tafadhalini mniambie.
Tafadhalini niambieni. Tuendelee.
Mstari wa 9. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake,
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika
akamwambia, katika ndoto yangu
Tuendelee. Ehe.
Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu,
Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu,
nao ulikuwa kana umemea,
nao ulikuwa kama umemea,
unachanua maua, vishada vyake vishada vyake vikatoa zabibu
unachanua maua, Ehe, vishada vyake vikatoa zabibu Zilizoiva.
zilizoiva. Mstari wa 11.
Ehe.
Na kikombe cha Farao
Na kikombe cha Farao kilikuwa mikononi mwake, nikazitoa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe Mikononi mwake.
kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Mstari wa 12.
Ehe.
Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii,
Yusufu akamwambia, tafsiri yake, sikia tafsiri ya mtu mmoja. Ehe.
ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu.
Ndiyo hili, matawi matatu Ni siku tatu.
Mstari wa 13.
Ehe.
Baada ya siku tatu, Farao atakiinua kichwa chako,
Baada ya siku tatu, Farao atakiinua kichwa chako,
atakurudisha katika kazi yako,
atakurudisha katika kazi yako,
nawe utampa Farao kikombe mkononi
nawe utampa Farao kikombe
mkononi mwake, kama desturi ya kwanza
mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji Wake.
ulipokuwa mnyweshaji wake. Mstari wa 14.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Hiyo ni ndoto moja imetafsiriwa.
Eh.
Sikia ndoto ya pili.
Eh.
Na wapo wawili gerezani na wameota ndoto. Sema amen.
Amen.
Hao walio pamoja na Yusufu wakaota ndoto, lakini Yusufu akaomba kutafsiri ndoto zao. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa ametafsiri ndoto ya mmoja, anaenda kwa ndoto ya wapili. Sema amen.
Amen.
Tuingie kwa ndoto ya pili. Ehe.
Mstari wa 12.
Ehe.
Samahani, 14.
Ehe.
Ila unikumbuke mimi
Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyia fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao Na kunitoa katika nyumba hii.
utakapopata mema, ukanifanyia fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Mstari wa 15.
Ehe.
Kwa sababu hakika
Kwa sababu hakika
naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania,
nalijua kutoka nchi ya Waibrania, naliibiwa kutoka nchi ya Waibrania, wala hapa sikutenda mema, Ehe.
naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno, sikutenda neno lolote, hata wanitie gerezani.
Hata wanitie gerezani.
Mstari wa 16.
Tuendelee.
Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri
Mkuu wa waokaji alipoona kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama,
ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu, ziko nyungo tatu, nyungo tatu za mikate meupe
ziko nyungu tatu za mikate meupe Juu ya kichwa changu.
juu ya kichwa changu. Mstari wa 17.
Hiyo ni ndoto ya pili. Ehe.
Na katika ungo wa juu
Na katika ungo wa juu
mlikuwa na kila namna ya chakula,
mlikuwa na ila,
mlikuwa na kila namna ya chakula
kulikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi ya mwokaji,
kwa Farao, kazi za mwokaji, ndege wa kabila katika ungo juu,
ndege ya kabila katika ungo juu ya kichwa changu.
ungo juu ya kichwa changu, changu. Mstari wa 18.
Ehe.
Yusufu akajibu, akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii,
Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ni hiyo, ni hii, nyumba tatu Ni siku tatu.
nyungo tatu ni siku tatu. Mstari wa 19.
Sikiza. Ehe.
Baada ya siku tatu, Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako
Baada ya siku tatu, Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti,
na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako.
Na ndege watakula nyama yako.
Mstari wa 20.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni ndoto ya ngapi?
Ya pili.
Ameambiwa mpaka kifo. Na aliota nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa ameota ndoto. Hebu zuia sasa.
Zuia sasa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka muangalie kile kilifanya akafa na huyu mwingine akawa katika mafanikio. Alikuwa na kazi anafanya. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na kazi anayofanya, na kwa ile kazi ambayo alikuwa akiifanya akaambiwa, kwa sababu ulikuwa unawanywesha watu, utarudi kuwanywesha. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Huyu mwingine naye akaambiwa kichwa chako kitaondolewa. Kuna watu hawafurahii kile ambacho ukifanya. Kuna watu wanakunenea kifo ndio uondokea kazi unayofanya, lakini leo hiyo si ndoto yako.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo si ndoto yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wanaponena kifo, Bwana anaua kitu, unazidi kusurvive.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaponena kifo siku ya leo, Bwana anaweza akafanya vyombo zikafa, ukaishi kuendelea. Hiyo si ndoto yako.
Amen.
Ndoto yako si kifo. Ndoto yako ni kuendelea kuwanywesha.
Amen.
Ulinena wako watakayenyweshwa, Bwana anazidi kuongezea machupa ili wakanyweshwe, waletwe hata wengine siongezeke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapewa sifa.
Amen.
Lakini wao kwa sababu ya ndoto yao wakaondolewa kichwa na nyama zao zitakuliwa na wandege wa angani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu ni mwotaji wa ndoto. Anaweza akakuotea ndoto mbaya, lakini kwa sababu unahitaji mafanikio, anza kufanikiwa.
Amen.
Anza kufanikiwa.
Amen.
Hii ni ndoto na utainuka. Haleluya.
Amen.
Sikiza nikwambie habari ya ndoto hii. Haleluya.
Amen.
Eti unazuiliwa, unasema siendi kanisani. Unafika kile ulichokiona kwa nyumba unakiona tena kwa barabara. Unapofika kwa mlango wa kanisa unazidi kukiona. Haikuwa ndoto yako. Hiyo haikuwa ndoto yako.
Amen.
Ndoto yako ni ya kuwanywesha watumishi wa Bwana na wazidi kuongezeka kwa kunyweshwa. Haleluya.
Amen.
Wakaota ndoto wakiwa gerezani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nao wawili wakaota ndoto na ndoto ikakuja kutafsiriwa na aliyetiwa pia gerezani. Sikiza. Haleluya.
Amen.
Hata wanapokuweka gerezani, kazi unayofanya utazidi kuifanya.
Amen.
Haikumzuia Yusufu kuendelea na kazi ya Mungu. Kuwekwa gerezani haikumzuia kutafsiri ndoto. Kuuzwa kwa sababu ya ndoto haikumzuia kusurvive kwa sababu ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Kupitia ndoto akawekwa gerezani. Kupitia ndoto mke wa Potifa anamtamani. Kupitia ndoto yako kuna vitu unatamanika. Kuna kitu kingine utafanyika siku ya leo, kitu cha kipekee, maumbile ya kipekee, kana kwamba utamwogopa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya ndoto tunataka ufike kiwango kingine.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu nisikize, kwa sababu bado ya ndoto. Hebu soma kuna kitu hapa kilifanyika. Yusufu anamwambia, wewe ukipata kibali cha kunywesha mfalme unikumbuke kwa mfalme. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unikumbuke kwa nani? Kwa mfalme, maana umepata kibali. Jameni, wengine tunapopata kibali tunasahau wengine. Haleluya.
Amen.
Waliotafsiriwa ndoto wakapata kibali na akapata neema, akarudi kwa mikono ya Farao kunywesha Farao, alimsahau. Haleluya.
Amen.
Si wote watakukumbuka kwa hiyo ndoto yako, na kana kwamba unataka kuelewa walimsahau. Hebu soma mstari wa 42. Aha, Hiyo hiyo 40 mstari wa 22.
Mstari wa 22.
Somee 22 na 23.
Bali akamtundika mkuu wa waokaji.
Akamtundika mkuu wa waokaji.
Kama Yusufu alivyowatafsiria.
Kama Yusufu Alivyotafsiria.
Mstari wa 23.
Lakini lakini huyo mkuu,
Lakini huyu mkuu, samahani. Lakini huyo mkuu
Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, Alimsahau.
wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema kupitia ndoto ulikuwa umesahaulika.
Amen.
Yusufu alisahaulika, na anawaambia tafadhali, kwa sababu mnaenda kwa mafanikio, mnikumbuke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walifanikiwa wakakusahau.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe unaenda kufanikiwa usiwasahau.
Amen.
Wangapi hawatasahau wengine wakifanikiwa?
Amen.
Amen. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Na kwa hizo baraka ninatabiri uanze kuzipokea.
Napokea.
Pokea hizo baraka.
Pokea. Amen.
Wakamsahau, hakumkumbuka. Na alimwambia tafadhali, kwa sababu unaenda kupata kibali, unarudi kwa meza ya mfalme, usinisahau. Kufika kule, mwenye alinenewa kichwa kitakatwa, kichwa ikawekwa chini na akakatwa. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ndoto ilifanya afanye nini?
Akatwe.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndoto ikafanya akafa, lakini yeye mwenyewe hakuwa anajua atafanya nini, atakufa. Ndoto unayoiota iko na shida. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi tena.
Thank you, Jesus.
Hebu uliza aliye karibu nawe, ndoto yako ya usiku ilikuwaje?
Ndoto yako ya usiku ilikuwaje?
Simuulize. Ni nini uliota usiku? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani ina mafanikio ama ni kifo? Bwana asifiwe sana. Hii ndoto ni ya mafanikio ama ilikuwa ya kifo? Ilikuwa ya nini? Mama Fideli utakufa. Haleluya. Uko na miaka ya kuishi. Bwana asifiwe sana. Uko na miaka ya kuonyesha watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Walinena lakini wao watashindwa kwa maongeo yao.
Amen.
Huenda leo utaanza kuomboleza, uanze kwenda maombolezo yao, kwa sababu Bwana akikasirika anaweza watundika kwa miti wakiwa wameaga, na kesho uanze kusema mazishi. Tunaenda wapi? Hakuna, nakimbia maombolezi, hujajua fulani aliaga. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kupitia ndoto Yusufu alikuja kutolewa gerezani na akavuliwa mavazi ya gereza. Mfalme akaota ndoto. Sema amen.
Amen.
Mfalme akaota nini?
Ndoto.
Mfalme akaota ndoto. Wow. 41 tusome mstari wa 14.
Pamoja nasi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa 4.
Mstari wa 14.
Samahani, mstari wa 14. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi, kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake, samahani, akabadili nguo zake
Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadilia nguo zake, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
na kuingia kwa Farao. Mstari wa 15. Farao akamwambia Yusufu, niliota ndoto, wala hakuna awezaye kufasiri.
Farao akamwambia Yusufu, niliota ndoto, Wala hakuna awezaye kuifasiri. Sema amen.
Amen.
Yeye aliyemweka gerezani, aliyemfanya kuwa kibusu, akaota ndoto na akasema aletwe atafsiri hii ndoto. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Patia Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Hii ni ndoto. Maandiko asema alipotolewa gerezani ili aje kwa meza ya mfalme, akabadilishwa mavazi. Haleluya.
Amen.
Kuna mavazi mengine unabadilishwa siku ya leo.
Amen.
Pokea hiyo mavazi mapya.
Napokea.
Watu watoke gerezani.
Amen.
Watu watoke kwa miungu.
Yes.
Watu watoke kwa madhabahu ya giza.
Amen.
Siku ya leo natangaza kuna mavazi mapya ya ukutane na mfalme.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mavazi mapya ya uweze kukutana na mfalme.
Amen.
Kupitia ndoto ya mfalme akaambiwa, vua haya mavazi ulionayo ya gereza, enda upatane na mfalme sasa. Mfalme kumwona akamwambia, hapa watu wameota, nimeota, lakini nimetafuta wa kunielezea maana ya hii ndoto imeshindikana. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndoto ya mfalme ikamtoa gerezani. Kuna watu wanakutakia mabaya, wataota ndoto yako ya mafanikio na watakuita kwa sababu ya mafanikio yako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ninanena hiyo nyota yako kutoka siku ya leo ianze kuinuka kwako.
Yes.
Inuke mpaka kwa watoto wako.
Amen.
Inuke mpaka kwa jamii yako.
Amen.
Na waliokuotea mabaya kutoka siku ya leo, mabaya ninayatabiri kuwa mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoto ya mafanikio. Uko na ndoto inakuhangaisha. Ndoto inafanya uteseke. Ndoto inafanya uhukumiwe. Ndoto inafanya utiwe gerezani. Ndoto inafanya kijiji mzima kikuchukie. Utainuka tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapewe sifa.
Amen.
Hata wao wataota ndoto wakuite. Sema amen.
Amen.
Mfalme akaota ndoto na akamuita Yusufu ili atafsiri ile ndoto. Maandiko asema nini?
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria.
Tunamalizia. Nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kuifasiria.
Nami nimesikia habari zako
Nami nimesikia habari zako ya kwamba
ya kwamba usikiapo ndoto,
usikiapo ndoto.
waweza kuifasiri. Mstari wa 16.
Tuendelee.
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Mstari wa 17. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa moto, ukingoni mwa mto.
Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nilikuwa nikisimama Tuendelee.
Mstari wa 18. Na tazama, ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanatoka mtoni, wanono, wazuri, wakajilisha manyasini.
Na tazama, ng'ombe saba wanaanguka mtoni, wanatoka mtoni, wanono, wazuri, wakanilisha manyasini.
Mstari wa 19.
Tuendelee.
Kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada ya hayo,
Kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada ya hayo.
Samahani, wakapanda baada yao,
Tuendelee.
dhaifu, wabaya sana, wamekonda, katika nchi yote ya Misri
Dhaifu, wabaya sana, wamekonda, katika nchi yote ya Misri sijaona kama hao kwa udhaifu.
sijaona kama hao kwa udhaifu, kwa udhaifu. Mstari wa 20. Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakala wale ng'ombe saba
Tuendelee. Hao ng'ombe waliokonda wabaya wakala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono.
wa kwanza, wale wanono. Mstari wa 21. Na walipokwisha kuwala,
Na walipokwisha kuwala, haikutambulikana ya kwamba wamewala,
haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya
bali wakaonekana wabaya kama kwanza.
kama kwanza. Basi nikaamka.
Basi nikaamuka.
Mstari wa 22.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hiyo ni ndoto ya mfalme. Ng'ombe saba wanono, saba wakonde.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kikiwekwa hapa kinono na kikonde, utachukua gani? Eh? Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiweka kinono hapa na kikonde, utachukua gani? Bwana apewe sifa. Utachukua kile kinono, kwa sababu kikonde hakipendeka, hakipendezi. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa chunga, hao wakonde ni wabaya, wanameza wanono. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kile kinono ambacho unaona ni kinono, na kuna wengine kikonde. Mfalme akasema nikaona ng'ombe wanono saba, wanono sana, na wengine wakonde sana nao saba. Kwa hivyo kila ng'ombe ni pesa yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile nono ikaambiwa na ile konde, we kuja akameza. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ndoto ya nani? Ya mfalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaotanga nini? Ndoto. Lakini njia ya kujua hii ndoto na maana yake hakuna ajuaye. Sema amen. Umejaribu kutafsiri ndoto yako imeshindikana. Unakimbia huku na huku ujaribu kutafsiriwa, inakuwa ni shida zaidi. Bwana apewe sifa. Sema amen.
Amen. Amen.
Sasa mfalme akaota na akamuita. Biblia inasema ikawa ni kwa sababu sasa wakonde wamemeza wanono.
Hey.
Ilifanyika nini?
Mstari wa 22. Kisha
Kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama, machuke saba
nikaona katika ndoto yangu, na tazama, masuke saba yanatokeza katika bua moja,
yanatokeza katika ua moja.
bua moja mema yamejaa.
Mema yamejaa.
Mstari wa 23. Na tazama, masuke saba membamba,
Na tazama, machuke saba wembamba, membamba, dhaifu, yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao.
membamba, dhaifu, yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Mstari wa 24. Na haya masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema,
Nao mashuke dhaifu yakameza yale mashuke saba mema.
mema. Nami nikawaambia
Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake.
hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Mstari wa 25.
Kumbe aliita mpaka waganga. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Wengi wetu tunajaribu kuelewa ndoto zetu mpaka tunapeleka kwa nani?
Kwa waganga.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona ulikuta ukapeleka kwa mganga, si kubaya, si wewe, ndoto yako ilikuvuta
Kakupeleka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wameenda kwa mganga? Kwa mganga umeikanyanga. Kama umeikanyanga kwa mganga, inua mkono. Hapo huwezi niambia. Hai, kuna mtoto pale na usiwahi ingia, hiyo si ndoto yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekataa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo huwezi ongea uniambie ukweli nimeienda kwa nani? Kwa mganga. Lakini tukikaa mimi na wewe tutaongea, utaniambia ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana hapa hivi pana watu ngapi? Amen.
Amen.
Pana watu wanne. Hapana, pana watu tano wameenda kwa mganga kati yetu hapa hivi mahali tupo saa hii. Na tukitaka kuanza kuongea nitakwambia ni nini uliendea kwa mganga. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na wangapi wanajua kuna mtu ameienda kwa mganga kwa sababu ya maisha yake? Kama kuna mtu unafahamu tu katika akili yako, kuna anga inakwambianga kuna mtu alikuendea kwa mganga, inua mkono. Hutaki kusema. Nakumbuka mkiwa watu wangapi mkachia hiyo, sijui akaniendea kwa mganga akafanya, ndio maana nimefika ile level ambayo niko. Nadhani kuambia mlikuwa mnaongea mkiwa wapi? Eh? Bwana asifiwe. Si unakumbuka tu ukiwa umebeba mboga na mkono, eti mnatoka sokoni na mlikuwa watatu au kwa wawili, mlikuwa wangapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unakumbuka mlichia hiyo mambo ya uganga? Unakataa tu nikuite hapa. Ndani kuamsha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikuamshe nikulete hapa, nikuambie kenye mlikuwa mnaongelelea kuhusu mganga. Eh? Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanaanza kusweti miguu. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine ukitoa viatu saa hii maji imejaa kwa viatu. Pastor usiniite tafadhali, usiniite. Unaongea kwa roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna maisha ambayo ulio nayo sio yako.
Eh.
Maana ilipepwa na nani? Mganga. Kwa sababu hiyo ndoto.
Eh.
Mfalme aliita mpaka wachawi, akaita waganga, akamwambia hakuna hata moja anaweza kutambua ndoto hii.
Eh.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi ukiota ndoto ulalangi mpaka ukimbie ukaambia mwenzako ndoto yenye uliota? Inua mkono tu. Kai mwathani. Si uinue mkono na unakumbuka ulikuwa unaambia fulani ndoto yako. Si uinue mkono tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si ulikuwa unachea hiyo ndoto? Eh? Lakini unaogopa hata kuinua mkono useme. Na ulikuwa unachea nini? Hiyo ndoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si ulikimbia kuitaja na kuiongea? Uliambiwa nini? Nikikuita hapa uniambie kenye uliambiwa, utashangaa. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wanahangaishwa na ndoto. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mrs. Jana, Bwana asifiwe. Uliambia nani ndoto yako? Eh? Mama Roy. Mama Roy, Bwana asifiwe. Amen. Uliambiwa ndoto ama hukuambiwa? Eh? Oh, mnachia. Amen. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Acha tuongee kwa sababu hamtaki kuinua mikono na kuongea. Si ni kweli? Eh? Kule nyuma wengine wameinua. Na sasa wewe uliambia nani ndoto yako? Hata yeye unamwambianga na bado kati yenu kuna mwingine mnaambianga. Tu tajua. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha niwakanye leo. Niwakanye leo. Mtu asiye katika roho na ambaye umuelewi usimwambie ndoto yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia kwa nini? Na Jumapili sasa wiki hii tunakuja ya Monday. Tutakuwa fasting kwa sababu tunataka kumalizia mambo ya ndoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikwambie ndoto ya kawaida yako yenye unaota isiyooteshwa na nani? Na Mungu. Hiyo ni yako sasa.
Amen.
Na tumalizie kwa hiyo sasa maombi, tufunge mambo ya nini? Ya ndoto. Sema amen.
Amen.
So kuanzia Monday tuko maombi toto.
Amen.
Kwa sababu ya ndoto.
Yes. Also.
Wangapi watafunga? Wangapi watafanya fasting kwa sababu ya ndoto? Amen. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Yeah.
Thank you, Jesus.
Naomba tufanye maombi sasa.
Amen.
Na usipofanya maombi hata siku moja Sunday nitakwambia. Maana hiyo sasa hata hapa nitaita watu wachache, lakini wacha nisiseme kenye naweza fanya, unaweza kosa kuja kwa sababu ya hiyo. Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo isikufanye usikuje kwa ibada. Sema amen.
Amen.
Hatutaongea hiyo. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
So, ukiangalia maandiko wasema hii ni ndoto ya mfalme. Mfalme akaota ndoto. Ng'ombe wa nono saba, no, ng'ombe wa konde saba. Wanono wakameza wale wanono wakamezwa na wale wakonde. Sema amen.
Amen.
Maua ambayo ilikuwa imechana sana na ingine haikuwa na nguvu, haikuwa na chochote, ni dhaifu kabisa, hata ukiona haikupendezi, ikameza ile smart. Kaiambia nyinyi ndiye chakula yetu. Haleluya. Ndio tuweze kufanya nini?
Amen.
Unaona uenda. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu na tusome mstari unaofuata tumalize.
Mstari wa 25.
Ehe.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja moja.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja.
Mungu amnywesha
Mungu amnywesha.
Samahani. Mungu amemwonyesha
Mungu amemwonyesha
Farao atakavyofanya.
Farao atakavyofanya.
Samahani. Farao atakayoyafanya
Farao atakayoyafanya hivi karibuni.
hivi karibuni. Mstari wa 26.
Ehe.
Wale ng'ombe saba wema
Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7,
ni miaka 7, na yale masuke saba mema
na yale mashuke saba mema ni miaka 7.
ni miaka 7. Ndoto ni moja. Mstari wa 27.
Ndoto ni moja. Ehe, tuendelee.
Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao
Wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, yale mashuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa.
ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Mstari wa 28.
Ehe.
Ndivyo nilivyomwambia Farao
Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao
ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni.
atakayoyafanya hivi karibuni.
Samahani, hivi karibu.
Hivi karibu.
Mstari wa 29. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Ya Misri. Mstari wa 30. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe hiyo yote itasahauliwa katika nchi ya Misri,
baada yake, na shibe ile yote na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
na njaa itaiharibu nchi.
Mstari wa 31.
Ehe.
Wala shibe ile haitajulikana
Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito saba, Ehe, nzito sana.
katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana, nzito sana. Mstari wa 32. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili,
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi.
ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi. Mstari wa 33.
Ehe.
Basi Farao na ajitafutie
Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri.
mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Mstari wa 34. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi
Farao amefanya hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba.
na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba. Mstari wa 35.
Ruka mpaka 39. Soma mstari wa 39 na 40.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili hekima kama wewe.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Mstari wa 40.
Ehe.
Basi wewe
Basi Yangu.
Na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Katika kiti cha enzi
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu Kuliko wewe.
tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Sema amen.
Amen.
Amepata kibali tena ama hakupata?
Amepata.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Baada ya kutoka kwa gereza kuna kibali tena.
Amen.
Baada ya kutoka kwa mateso kuna kibali tena.
Amen.
Baada ya kupelekwa na ndoto gerezani kuna kupelekwa katika starehe tena.
Amen.
Haleluya. Baada ya kufungwa kwa sababu ya ndoto kuna mafanikio tena.
Amen.
Huenda ndoto yako ilikufanya kuwa maskini, anza kuondokewa na umaskini tena.
Amen.
Pokea utajiri wa neema.
Pokea.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kuonewa kwa sababu ya ndoto kunakuwa na ufalme tena. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ndoto ikamfanya kuhangaishwa mpaka akakuja kupata kibali. Hebu tazama ndoto yako sasa. Haleluya.
Amen.
Hebu simama. Kila mmoja tusimame.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Hii ni ndoto.